PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mimi ni Biela Kaangwa, ni afisa misitu au mhifadhi misitu wilaya ya Bahi. Nitasoma taarifa fupi ya uharibifu uliopo kwenye msitu wa hifadhi Chenene na ni hatua zipi tunazichukua na tuna mapendekezo gani kuhusiana na hali ya msitu wa hifadhi Chenene Magharibi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, msitu wa hifadhi Chenene Magharibi unahifadhiwa kisheria, umehifadhiwa kisheria kwa GN namba 382 ya mwaka 1989, na msitu wa hifadhi una ukubwa wa hekta 29,836 na mipaka yake ina kilomita 84. Kuzunguka mipaka ya msitu ni kilomita 84. Na ofisi ya wakala wa huduma za misitu wilaya ya Bahi imepewa dhamana au ina jukumu la kusimamia msitu wa hifadhi Chenene Magharibi. Umuhimu wa msitu wa hifadhi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lengo kuu la kuhifadhi msitu wa hifadhi Chenene Magharibi ni kulinda vyanzo vya maji ambavyo hupeleka maji katika bonde la Mzakwe ambako ndiko huchukuliwa kwa matumizi mbalimbali kwa wakazi wa mji wa Dodoma. Pia hifadhi ina uoto wa asili ambao ni rafiki na ni makazi kwa wanyamapori na viumbe vingine vinavyoishi ndani ya msitu. TFS tukishirikiana na wawekezaji binafsi au mashirika ili msitu utumike kama sehemu ya utalii au ufugaji wa wanyamapori au ufugaji wa nyuki. Kuwe na shughuli ambazo zitakuwa zinaendeleza msitu wa hifadhi, lakini pia zitakuwa rafiki kwa jamii na kwa hifadhi pia. Jitihada zinafanyika na hatua za awali za kufungua fursa kwa wadau mbalimbali zinaendelea. Naomba niendelee kuungwa mkono katika juhudi za kuendelea kutafuta wawekezaji katika misitu yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Mpaka sasa wapo wawekezaji ambao wanaomba watumie eneo la msitu kwa ajili ya kufuga wanyamapori ambao baadaye wenyewe watakuwa wanawavuna, wana mabucha yao, na tumewafungulia fursa, tumewaambia wafuate taratibu za kisheria ili waweze kupewa eneo la msitu kwa ajili ya ufugaji wa wanyamapori na ufugaji wa nyuki pia. Lakini pia katika vijiji vyetu hivi tulishafungua hizo fursa, tulisharuhusu wananchi wa maeneo haya waweke mizinga yao kwenye msitu wa hifadhi, na hilo swala linafanyika. Kwa heshima na taadhima, namuomba Mheshimiwa DC na uongozi wa wilaya, tunaomba vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama vinapokuwa vikifanya mazoezi yao, eneo la kufanyia mazoezi liwe kwenye msitu wa hifadhi ili iwe ni sehemu mojawapo ya ulinzi. Lakini pia kutokana na ukuaji wa kasi wa mji wa Dodoma, mahitaji ya nishati ya mkaa yameongezeka, hivyo mamlaka husika zinaweza kusambaza gesi kwa bei ya chini zaidi na kwa kiasi kikubwa zaidi, ili jamii itegemee zaidi kwenye nishati ya gesi, ihame kutumia nishati ya mkaa ambayo inakuwa inaharibu msitu wetu wa hifadhi. Lakini pia inafikiri kuwepo na biashara mbadala zitakazoweza kudhoofisha utegemezi au biashara ya mkaa, ambalo hili sasa naomba niliache kwenye serikali za vijiji. Mnaweza mkaibua miradi mbalimbali, na ile miradi mnapokuwa mnaibua, TFS tutakuwa ni sehemu mojawapo ya kusapoti na kuhakikisha inakuwa. Lakini nyinyi ndio mtoe mapendekezo, mseme mkifanya nini haswa, ni miradi gani mnaweza kuifanya ambayo inaweza ikasaidia kudhoofisha biashara ya mkaa. Lakini pia TFS inaimarisha kamati za mazingira Kwa kuzijengea uwezo na kuhakikisha zinashiriki kikamilifu katika ulinzi wa msitu, jambo ambalo lipo kwenye mpango kazi na litaendelea kutiliwa msisitizo. Pia mageti ya vijiji vya ukaguzi wa mazao ya misitu au mazao mbalimbali kama lile lililoko pale Zamaero yabadilishe mlengo wa kukusanya maduhuli, badili ya kutoza shilingi 2000 kwa gunia la mkaa au kipande cha mbao, taratibu za uvunaji wa mazao ya misitu zifuatwe kikamilifu. Ambaye hajafuata utaratibu achukuliwe hatua za uharibifu wa mazingira au atozwe kiasi kikubwa zaidi cha fedha ambazo zinaonekana kwenye sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa.
Sehemu kubwa ya msitu iko Bahi. Kwa uharibifu mkubwa mpaka wale wenzetu wa kule waje washtuke waje upande wa pili umeshaisha. Maana yake ni nini? Maana yake sisi pia tulioko Bahi tuna jukumu pia la kulinda msitu wa Chenene Mashariki. Kwa sababu ndio sehemu kubwa ya msitu huko upande gani? Huko upande wetu. Sasa na tukasema tufanye kikao hiki. Kutoka juu sasa, mbona mkuu wa wilaya ya Chamwino hayupo? Akasema hapana, hata mimi kwa sababu ndio sehemu kubwa ya msitu huko kwangu. Tukutane, huu ni mwisho wa mwaka, tuone hivi tupeane majukumu hapa. Lakini pia tufikirishane hivi tunafanyaje? Kwa sababu tukisema serikali tutumie nguvu hatushindwi. Hapo leo tukisema hapo tu tutumie nguvu hapo, yaani ndani ya masaa 48 hapo kutakuwa kuna mtu. Lakini changamoto kubwa itarudi kwa wenyeviti wa vijiji. Lakini sio dhamira ya serikali. Wananchi hawa ndio walioichagua, walioipa heshima hii serikali kuwa madarakani. Iweje leo watu hawa waliokuchagua kuwa madarakani waanze kutumia tena nguvu, mabomu ya machozi, kuumizana, kunini, kuwatoa kwenye eneo ambalo pia ni sehemu ya maisha yao? Ninyi wenyewe wenye viti ni mashahidi. Miaka 10 au 20 nyuma, msitu wa Chenene ilikuwa kila ukiingia kila aina ya mti unaokuta, si ndio ndugu zangu? Lakini sasa hivi ukiingia mle ndani kuna baadhi ya miti unaitafuta haipo. Haipo. Lakini pia serikali imekuwa ikitumia gharama kubwa sana kufanya patrol. Na sasa serikali haiwezi kufanya patrol Jumatatu, Jumanne, Jumatano kila siku, haiwezi kufanya kazi hiyo. Sasa mimi nikasema kabla sija tutengeneze maazimio yote ya pamoja hapa. Nisifanye kikao cha imla kwamba naelekeza moja bila a. Kwa sababu nyinyi viongozi wenzangu na si watu tunasema siku zote kiongozi haongozwi. Kiongozi haongozwi. Ukiona kiongozi anaongozwa, ujue huyo ni mamluki kaingia kwenye daraja la kwenye ajenda ya uongozi, kajikuta tu sasa amejikuta tayari kiongozi. Lakini kiongozi haongozwi. Tunasi tupeane muda ndani ya hii miezi mitatu tumeshakamilisha vikosi vya kufanya kazi vya doria, vyo vimeshapatiwa training. Mimi OCD atakuja kuniambia na nyinyi mkishakuwa tayari, focal person wetu awe mwenyekiti wa kijiji cha Babayu, wakisimamiwa kwa ukaribu na afisa tarafa wa tarafa hii ya Babayu. Kwa sababu ndio ukiangalia kwa kilomita ndio eneo kubwa limekava tarafa yake. Ili tukishakamilisha hapo sasa, wakati tunakuja na mhifadhi mkuu na sisi wakuu wa wilaya hizi tatu, Chamwino, Chemba na Bahi, tutakuwepo hapa. Ili yote atakayokwenda kufanyika kule itakuwa na baraka ya wilaya Chamwino, itakuwa na baraka ya wilaya Chemba, itakuwa na baraka ya wilaya ya Bahi, na atakuwa na baraka ya mhifadhi mkuu wa nani? TFS. Tuambie msubiri tukupe show uone hapa moja ukaitumia kwa maeneo mengine. Si ndivyo jamani? Lakini sisi kama nilivyosema, sisi tutakuwa waathirika wa kwanza tusipochukua hatua. Tumeonyesha sisi wenyewe hili jambo la msitu kuisha linatukera, linatuumiza, linatukwamisha. Baada ya kusema ndugu zangu, mimi nadhani mipango mizuri tukaiweke sasa. Mwenyekiti wangu, tukaiweke, turatibiane vizuri tarafa, hakikisha tunapata, sisi wenyewe tutaamua kwa sababu kubwa tatizo kila mwenyekiti analijua. Tunaweza kaamua hapa kila kijiji kiwe na vijana wangapi, tutatoa waje wawe train hapa, halafu tuanze hiyo kazi. Halafu tukiwa sasa tumegonga mwamba, atakayeanza kuomba kwanza jeshi hata kabla ya sisi atakuwa ni TFS mwenyewe. Si ndio jamani? Lakini hatuwezi kushinda kwa sababu hawa watu tu. Kwenye hapo tuanze kwa sababu tunawajua watu wenye makundi kule ndani. Kila mwenyekiti wa kijiji anajua mtu wangu fulani yuko kule ndani.
Tulete hizo taarifa kwa tarafa ili wale watu wapewe taarifa kabisa. Ila sio akasema TFS wameenda ingia kule ndani wameua ng'ombe. Tunajua kwa wafugaji walivyo na nani. Hawakai kusema oh, hatukupewa taarifa. Na unapewaje taarifa wakati wewe mwenyewe umeingia bila kutoa taarifa? Ni kama vile mwizi ukimkamata akwambia umenikamata bila taarifa. Wewe mwenyewe umeingia kule bila taarifa. Wewe ni mhalifu kama alivyo mhalifu mwingine. Kwa sababu ni ndugu zetu, tuwape taarifa watoke. Ili kwa sababu najua matomaso aga wapo. Watasema wanasemaga tu. Si ndivyo? Wanasema tu lakini.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.